Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Na mtazamaji, bado tupo katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya katika kilele cha sikukuu ya Nane Nane ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameadhimisha kilele hichi jijini Mbeya katika hizi sikukuu za Nane Nane zenye kauli mbiu Ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Bado tuko katika banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Niko na mkurugenzi mkuu wa tawi la Mbeya BOT Ibrahim Malogoi. Tutakwenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na sikukuu ya Nane Nane. Nini hasa watu wamependa, lakini pia nini hasa watu wamevutiwa nalo katika banda la BOT. Ninatamani sana kujua kwa hizi sherehe za Nane Nane katika hili jiji la Mbeya, watu wamevutiwa kwa kiasi gani?
Consolata, sherehe za Nane Nane ni sherehe za wakulima na kanda yetu ya nyanda za juu kusini ni wakulima. Kwa hiyo sherehe hizi kwetu sisi ni kubwa kama ulivyoziona, na yeyote aliyefika aliyeshuhudia ameona ni kweli kwamba Nane Nane huku hakuna tukio kubwa kama Nane Nane tena. Kwa hiyo kwa siku 8 hizi tulizokuwa nazo tumeona wingi wa watu, lakini viongozi wetu wakuu wa serikali wote wamejitokeza, wamefika hapa, na kwa kweli watu wengi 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 sana wamejitokeza. Maonesho haya ni kitu kikubwa sana kwa nyanda za juu kusini.
Nyinyi kama BOT mmejifunza nini hasa katika maonyesho haya ya Nane Nane?
Kikubwa kwa kweli tulichojifunza kwamba watu wana shauku ya kujua taasisi zilizopo hapa nchini zinafanya nini. Tupo kweli hapa sisi miaka mingi, lakini bado unaona kuna kiu ya watu, wako watu wengi bado hawajui taasisi kama hii kubwa ina majukumu gani. Na kwa hiyo tumepata watu wengi sana. Sisi tumepata takriban zaidi ya watu 3,000 wametutembelea katika mabanda yetu ili kutaka tu kujifunza na kufahamu majukumu ya Benki Kuu. Na wengi wametoka hapa wakiwa wamefurahi sana, wameona hata historia ya fedha zao, wamejua tangu tulikotoka, noti tuliokuwa nayo labda ile ya Masai ile ya shilingi 100 mpaka leo tuna shilingi 10,000, kwa nini tumefika hapa? Wamejifunza mengi kwa kweli, watu wamejifunza mengi.
Okay, tunaona umeniambia watu wametembelea ni wengi sana. Sasa hii nyinyi imewapa mwamko gani hasa baada ya maonyesho ya Nane Nane nyinyi kama Benki Kuu kuweza kuelimisha zaidi na zaidi jamii yetu ya Tanzania?
Nakushukuru sana Consolata, kwanza kwa kufika kwenu, kwa sababu mnatusaidia kupeleka hii elimu. Lakini ni kweli pia kwamba sisi tunatoa elimu kwa umma. Tunatoa elimu kwa namna nyingi. Tunakwenda kwenye masoko, kwenye mikusanyiko ya watu. Tunatoa elimu hasa ile ya kuhusiana na noti zetu, fedha zetu. Tunawaeleza wananchi alama za fedha zilizoko kwenye fedha zetu ili waweze kuzitambua. Najua kanda hii ni ya wakulima na wafugaji, pia tuna wavuvi kwa sababu tuna maziwa mengi kama unavyojua, tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Tanganyika na ziwa Rukwa, tuna maziwa kama matatu yako hapa. Kwa hiyo tunapenda wananchi waitambue fedha yao ili kuepusha kwa kweli wasije wakaingia kwenye mtego wa kupokea fedha bandia. Kwa hiyo hili ni somo ambalo wamelipenda wengi sana. Lakini kwa ujumla tumeongelea majukumu ya Benki Kuu kama taasisi ya umma na watu wameweza kuipenda kwa sababu Benki Kuu ni taasisi kubwa ya umma, imeanzishwa mwaka 1966, lakini sheria iliyoanzisha Benki Kuu ni ile sheria mwaka 1965, sheria namba 12. Kabla ya kuanzishwa kwa Benki Kuu tulikuwa na taasisi inayoitwa East African Currency Board. Hii ndio ilikuwa inafanya majukumu hayo unayoona leo Benki Kuu inayafanya. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya nchi zote tulizonazo Afrika ya Mashariki, kwa maana ya Uganda, Kenya na Tanzania, zikiwa nchi tatu zile. Kwa hiyo mwaka 66 milango sasa ya Benki Kuu ikafunguliwa chini ya gavana wetu wa kwanza. Kwa hiyo ikaanzishwa Benki Kuu rasmi sasa kuchukua majukumu haya. Ni Mzee Mtei aliyeanzisha sasa, gavana wetu wa kwanza. Sisi kuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu kwetu ni fursa kubwa, kwa sababu tunapenda tutoe elimu kuhusiana na taasisi yetu, tuwaeleze wananchi Benki Kuu inafanya majukumu yapi, wajue ni benki yao, ni benki ya umma, inatunza fedha zao.
Na kwa hiyo waweze kuitumia benki yao pale inapotakiwa. Kwa hiyo sisi tunapokuwa na mikusanyiko hii tunafurahi sana. Mkusanyiko mkubwa kama huu umetupa sisi fursa kwa kweli ya kutoa elimu. Na hivyo hivyo kama ulivyosikia leo limetolewa tangazo pale. Kwa hiyo tunatarajia tena maonesho haya kwa miaka ijayo yataendelea kuwa hapa. Kwa hiyo tunaiangalia kama fursa. Tunatamani viwanja hivi vya John Mwakangale vingetumika labda tena badala ya kusubiri mpaka mwakani, labda kila robo mwaka baada ya miezi mitatu tukutane hapa, tuwe na watu wengi, tuendelee kutoa elimu. Lakini uzuri wa maonesho haya ni kwamba kwa kweli sio Mbeya tu. Sasa sisi tuna kazi kubwa ya kuwafuata watu katika mikoa yetu ya iliyoko nyanda za juu kusini. Tunaenda Katavi na wapi, Katavi, Rukwa, sijui Songwe, Mbeya yenyewe, tunaenda Njombe, tunaenda mpaka Iringa. Lakini leo tumewapata wananchi wa mikoa hii yote wamekuja hapa. Sasa wamekuja kushuhudia na kuona teknolojia kubwa ambayo inatumika katika kilimo pamoja na mbegu na vitu vingine ambavyo vinahusiana na kilimo. Kwa hiyo sisi kwa kweli hapa tumepata fursa na tunatarajia fursa hii kwa mwaka kesho kuitumia vizuri sana. Kwa maana ya kwamba tutajipanga. Leo umeona Consolata hapa. Tulikuwa na kurugenzi zaidi ya 9. Nadhani hakuna taasisi nyingine umeiona imekaa kwa ukubwa kama tulivyokaa sisi. Kwa hiyo yale majukumu yote ya Benki Kuu tulikuwa na wawakilishi hapa wakiongelea kuhusu majukumu yale, kuanzia masoko ya fedha, huduma za kibenki, lakini hata masuala ya ajira. Kuna masuala ya scholarship tunatoa katika mifuko tuliyokuwa nayo hapa ya Gilman Lutinda pamoja na Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo watu kwa kweli wamenufaika kwa ukubwa, na tunatarajia kwa kweli kwa mwaka kesho kujipanga vizuri ili kuhakikisha kabisa yale majukumu ya Benki Kuu ambayo tunayafanya ya msingi, basi wananchi wanaendelea kuyafahamu na kukifahamu vizuri chombo chao.
Sawa, mkurugenzi, tumeongea mengi. Natamani kujua wakulima unawatoa hofu kwa kiasi gani, unawapa wito kwa kiasi gani kwa mwakani kuhusiana na Benki Kuu ya Tanzania kwa Mbeya?
Mkulima anavolima sio kwamba tu apate chakula, analenga kupata fedha pia. Na Benki Kuu sisi tumejipanga hapa kama wasimamizi wa taasisi za fedha kuhakikisha kwanza tunatoa mifumo ya malipo ambayo ni mifumo mizuri itamsaidia mkulima kokote aliko. Unajua taasisi hizi za fedha kwa maana ya mabenki hayajaenea kila sehemu. Lakini kwa kutumia mifumo mizuri iliyobuniwa na Benki Kuu na inayosimamiwa, mifumo hii ambayo ni madhubuti, sasa wakulima wanakuwa hawana wasiwasi. Mimi nimetembelea kwa mfano eneo la Litembo, wilaya ya Mbinga. Kule hakuna benki yoyote, lakini wakulima wote wa chai walioko kule wote wana akaunti ya CRDB Bank. Na CRDB wamewafungulia kwa kutumia simu zao, wamepewa, na kwa kutumia simu zao wanauza chai, wanapata fedha zao, wana uwezo sasa wa kutoa fedha zao tena wakatuma, wakalipa, wakachukua fedha zao kwa matumizi mengine. Kwa hiyo sasa haikulazimishi sana kuwa na tawi la benki sehemu ili wananchi wa eneo lile wawe na akaunti. Kwa hiyo bado kwa kutumia teknolojia na mifumo hii ya malipo ambayo Benki Kuu sasa ndiye inasimamia, tumeweza kwa kweli kuhakikisha kwamba tunawafikia sasa wananchi wengi. Kwa hiyo wananchi sasa wanatumia hiyo mobile banking na wengi ndo sasa wako kwenye mifumo hii sasa hivi. Wana uwezo wa kuwa na akaunti zao. Wako wananchi umesikia kama kule Mtwara wanauza korosho, wanawekewa fedha zao kwenye akaunti zao, lakini kwa kutumia simu zao wana uwezo wa kupata fedha zao wakafanya manunuzi na kila kitu. Sio ule utamaduni wa mwanzo wa kwamba lazima auze na kupata fedha zote keshi na kuweka nyumbani. Na mwisho wa siku anaanza kuwavutia watu waovu pengine kwenda kumfata na kuchukua zile fedha ama kuziharibu zile fedha, kwa sababu unapozitunza katika mazingira ya nyumbani sio mazingira sahihi ya kutunza fedha. Sasa utaweka pale mara mchwa au dudu wengine wakaja wakaziharibu. Lakini kwa mifumo iliyopo sasa, kwa mwananchi hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo wakulima sisi tunaambia wakae mkao tu mzuri, kwa maana ya kwamba fedha zao zitakuwa salama katika taasisi za fedha na watazitumia muda wote wanaotaka. Sio ile kwamba imefika usiku sasa siwezi kwenda benki. Kama una simu yako haui limited na muda kwamba sasa itakuwa usiku nitakosa pesa. Hapana, ukiwa na simu manake una pesa muda wote. Kwa mifumo hii kwa kweli inawahakikishia usalama wa fedha zao, lakini inawahakikishia pia matumizi ya fedha zao muda wowote.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania Tawi la Mbeya Ibrahim Malogoi. Ameweza kutuelezea mengi sana hasa katika sikukuu ya nanenane, lakini pia kuelezea faida za mkulima. Anaweza kafaidika nini endapo anatembelea katika banda la Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia hata kwenda kupata elimu, sio lazima katika sikukuu za nanenane. Ndalini Media, popote ulipo tunakufikia.
Ni maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.